Jua udaktari wake haswa labda ni wa sayansi. Kwa hiyo kutumbua ni halali wakati mwingine, ili wote tufaidi. Asante. Na zamani tulianza kusoma tunaambiwa ni adui wa haki, yaani rushwa na haki haviwezi kukaa chumba kimoja. Na ninyi mlio rais wetu na serikali, viongozi mliopo, tunawahimizeni muendelee kuipiga vita wote, isiwe swala Rais Magufuli peke yake, naibu waziri na wote, naomba rushwa ipigwe vita kutoka kila taasisi, na wale wa hifadhi ya Ngorongoro, viongozi wetu wa wafugaji, asanteni sana. Mimi la pili nitaka kusema, ninyi mmepewa eneo ambalo inaleta dunia nchi hii, na ninyi asanteni kuitunza Ngorongoro. Mungeweza, ni kazi ngumu kumlinda mwanadamu, hata mkifungwa mwanadamu akiamua kuharibu anavuruga tu. Maana mngekata miti chini mkaua wanyama wetu, basi mataifa yasingekuja. Hata huyu mnayesema Mama Kim aliletwa na haya mnayoyatunza ninyi, mazingira, wanyama. Kwani washukuruni kwa kazi hiyo. Ngorongoro ni eneo muhimu katika nchi, na Tanzania ni nchi ambayo wanaita nchi inayoendelea, sio ulimwengu wa kwanza. Tunakimbilia uchumi wa kati, na tukiomba wote kwa pamoja tutafika. Wito wangu kwa wafugaji, ninyi mnaofuga ng'ombe wengi, ni wasihi, mkielimika basi tumieni ng'ombe kwa faida kuliko kuwaacha wafe. Wabadilisheni kuwa uchumi mwingine, wekezeni mahali pengine, endeleeni kutunza Ngorongoro. Wauzeni ng'ombe kabla hawajafikia bei ya 100,000. Wakati wako kwenye milioni 800,000 wauzeni, mbaki na ng'ombe 6 unaoweza kuwatunza. Wale wengine nendeni mkawekeze kwenye miji, alafu mtakula kwa vizuri. Kwa hiyo niwasihi ninyi wafugaji mlioko Ngorongoro, na wote pamoja tushirikiane kuitunza Ngorongoro.